Fungua macho tu, usikuwe na wasiwasi. Umefika, umefika. Najua inauma, najua inauma. Itachukua inauma kidogo, itauma kwa wakati mfupi tu. Atakuwa sawa huyu.
Hello, ni Josh Kadau, ni Meja hapa na tuko na Tony na tuko na brother yake Peter na Peter mwenyewe. Peter ni aje?
Na niko poa sana.
Uko poa kabisa.
Niko fit.
Sawa.
Yeah.
Then tuko hapa na brother yake, ni aje? Uko fiti.
Niko best kabisa.
Unajua hiyo day mliachananga na Tony, Tony alikujanga akakuwa kipofu.
Ati kipofu.
Eh?
Nimwambia asicheze na mimi.
Si wewe.
Namkushu jamani kipofu.
Si ni kipofu. Kwani angekuwa kipofu angekuwa na hiyo fimbo angekuja tembea nayo huku.
Ah, uongo. Oya. Hii labda unaweza pata amekuja kuniletea zogo. Unajua last time nilimuinua inua. Ngoja sijakwambia.
Hawezi.
Nilimuinua. Nilimuona vita. Na huyu bibi yake huyo.
Hata ungemvunja vunja hadi miguu.
Bana huyo jamaa kwa sawa huyo.
Acha hata hiyo kukua kipofu. Hata ungemvunja hadi miguu kwanza.
Jamani nilimuinua kama sio bibi yake ni Ford na unaona zile magari tunapanda.
Inakaa ya basi, inakaa forward.
Si ndio hiyo sasa?
Yeye
Juu unakuwa serious kweli.
Jamani, jamani nilimpepeta
hata mzee.
Eh, yo.
huyu.
So daktari Tony ndo huyo hapa na Tony amekuja kuomba msamaha. Na Peter ndo huyo ako
Amekuja kuomba msamaha.
Huyu jamaa.
hapa pia. Peter mwenyewe ndo huyo ako hapa daktari.
Anaomba nani msamaha?
Huyu mtu kwani si ni Yesu?
Kabisa, kabisa. Kwema.
Jamaa.
Kwema.
Amekuja kuomba nani msamaha?
Anaona Yesu hapa.
Nimeweza kuwaita hapa sana sana Peter.
Huyu jamaa.
Juu niliweza kusisitiza kwamba mweze kuita Peter. Kwa vile Peter ndiye mhusika na ndiye aliweza kunyang'anywa mali, naelewa. Sasa nimeita Peter ili tuweze kumpa msamaha. Juu kitu alifanyia Peter si kitu kizuri. Unaona?
Ai, kwani ndio anajua saa hizi mzuri? Kwani akiifanya kwa anajua.
Huyu jamaa huyu. Huyu mtu unajua kwa kijoka hiki.
Check. Daktari ndo alimweka hivyo kipofu.
Eh, sio wewe, si nikwambia sio wewe ulimweka kipofu.
Hata.
Mfungue macho moja ni muinue inue kwanza ajue maneno ni gani.
Utakuwa utacha joke, sawa?
Si jokes. Huyu jamaa anafaa apigwe.
Wale utacha joke, sawa?
Lakini huyu mtu but na
Jamaa anafaa apigwe. Kwani ndio anajua saa hii after sha kuna kitu kama hiyo.
Sasa kazi ya doctor tuseme tunaachia doctor, si ndivyo Peter?
acha tuachie doki.
Usema tunaachia doctor kazi yake.
Mfungue macho ni mtandike kiasi umfunge tena. Hii maneno kijana hii ati anakuja kuomba msamaha saa hii.
So doctor Tony, ni aje?
Kwani haiko fiti?
Poa.
Uko poa?
Huyu kwanza sasa hata ametupata tukiwa.
Yeah, niko fiti.
So tuko hapa na
Jamaa, huyu jamaa anafaa apigwe.
Huyu sasa ndo anaenda na wheelchair huyu.
Peter, tumeleta Peter na doctor pia amekuja na ule brother yake pia amekuja. I hope unamjua.
Ule mwenye alikupiga unakumbuka? Na bibi yako huyo.
Meja, mi ningependa tu niombe daktari msamaha, tena niombe Peter msamaha kwa vitu zote zenye zilitokea. Manzee inaniuma kuona situation yangu iko hivi. Na kaa Peter ananisikia, Peter manzee, mi naomba tu msamaha walai kwa vitu zote nimefanya.
Hiyo maneno sikubali.
Jipige kifua venye uko unajipiga.
Yo, kwanza mali ziko wapi?
Mjua ni shetani bro, shetani mjua huko
Shetani,
Acha ati
mbaya.
shetani.
shetani.
Shetani mali kama hapa hadi ukuje
Huyu mtu ati shetani.
unatuonaje wewe?
Huyu mtu anatubeba kama matako yake nini?
Buda vitu wape na walai.
Tunaona tulizaliwa jana nini?
Huyu jamaa huyu.
Simtulie, amekuja kuomba msamaha.
Anatuona sisi tuko kipara nini?
Mbona mnamnini wote?
Huyu jamaa.
Eh, mbona mnamnini nyinyi wote?
Na alafu anapigwa.
Mbona mnamnini wote?
Acha nikuambie.
Kwa nini mnamfanyia hivyo nyinyi wote?
Wewe unakumbuka vizuri ile vita ilienda ili.
Nakumbuka, yeah.
Mimi nashindwa kuongea juu jamaa. Cheki sumpu.
Nakumbuka poa sana.
Daktari, unifanyie tu favor moja tu hadi mimi naweza kupigia magoti nifungulie huyu jamaa hata kama ni macho moja nikuonyeshe. Macho moja. Hiyo siku ungekuwa.
Hakuna hapa
Huyu tunamtengeneza kaa pasi.
Hiyo siku huko hiyo daktari siku hukuwa.
kazi mbaki hapa ni ya daktari, sio yako. Kama ingekuwa ni yako, brother yako angekutafuta wewe na akupe hiyo kazi ukuje deal na kina Tony.
Ba
Chukua mali walikuwa wanajua anafaa kuomba msamaha.
Kweli, kweli.
Meja, unajua the reason why
Diego,
Chukua mali walikuwa wanajua anafaa kuomba
nimekuja hapa,
acha tu
msamaha.
sijakuja hapa kupigana ama kugombana na hawa watu.
maintain tusikie Doki anasemaje.
Yeah.
Nimekuja hapa kwa kuomba msamaha, ndio kitu imenileta hapa. Sijakuja hapa kupiga vurugu na mtu. Na kama niliwakosea huyo bro wa Peter na Peter, mimi naomba tu mnisamee, naomba mnisamee walai.
Ulitukosea sana wewe, ulitukosea. Mimi siwezi kusamea. Kama tupige sparring sikusamee, hiyo ni ujinga.
Tumpige sparring. Kwani vitu ni zako ama za Peter?
Pige sparring daktari. Tenda wema hapa kwanza.
Vitu ni zako ama za Peter?
Ai. Na alikuwa hii Peter. Hizo vitu za nani?
Na hata mwenye alichukua sio yeye, mwenye alichukua ni Sheila.
Za familia.
Sheila alikuwa tu kumpatia.
Za familia. Na yeye mbona achukue na anajua ni za wenyewe. Nilikuwa nakwambia unalishwa na mali za wenyewe asikii
Kwanza huyu mtu kuchukua vitu za wanaume.
So daktari ndo huyu Tony, Peter ndo huyo.
liwa hapa.
Peter, I hope utakubali msamaha wake.
Amekuja.
Lakini
Mimi sijui kama utakubali, lakini daktari ndio ataamua. Sasa tuko hapa
ya kwanza
Hiyo maneno
na daktari.
ndo niitikie kwanza hadi akuwa ametoa hizi manguo.
sikubali.
Kwa nini atoe manguo kwa set sasa atoe manguo?
Saa manguo zangu saa bado.
Si ni za wenyewe.
Huyu jamaa kwani anaanga manguo?
Buda nakwambia ungekuwa hiyo siku ya vita. Jamaa umepiga luku. Eh? Na bibi yake venye anaongea. Unaweza dhani tulikuwa tunaomba do. Buda.
Yaani
Bibi yake amenitupia mdomo.
kasheshe tu.
I. Ndugu yangu hapa.
Brother yako anakuanga sawa?
Sasa muangalia na kama mtu wa mjengo.
Brother yako anakuanga sawa?
Huyu mzee
Brother yako anakuanga sawa?
unajua kwanza hata inamuuma sana kuona.
Kwa nini nakuangaje? Pia umenianza.
Wewe unakuanga sawa?
Kwa nini nakuangaje?
Mimi sijui, labda Peter aseme kama unakuanga sawa.
Nakuangaje? Ukiniona nakaaje? Wewe pia umenianza. Zi umenianza.
Dokta, daktari,
Mzee, Meja hizi
Hebu
fanya shughuli yako.
mambo mingi jo.
chorea
Hebu ongea na wao.
Kabisa kabisa.
Ati nakuanga sawa, hiyo ni swali gani wewe pia?
Najua Meja, nimenyamaza na nimetaka kusikia yote kutoka upande huu na pande huu, nanielewa chanzo cha mimi kuita Peter ni Tony ombe msamaha, nanielewa.
Sikubali hiyo maneno.
Mwanzo Meja, nakumbuka Tony ningemtoa, ningetoa upofu tulipokuwa huko, nanielewa.
Nakuelewa.
Lakini nikaona niite Peter ili tuwashuhudie juu Tony alikuwa ameniomba msamaha na mimi ndio nilimweka kwa kipofu na mimi naweza mtoa, lakini nimepe Tony heshima kidogo, unanielewa? Tony nimepe tu angalau kaheshima kadogo ili nimuone pia yeye ni mtu. Sasa ndiye nimeleta Tony aweze kuomba msamaha Peter, nanielewa? Sasa Peter, ukianza vurugu ukisema huwezi msamea, na mimi ndiye nimemuita hapa, hata na mimi ndiye niliwasaidia katika hii jambo hapo, atakuwa ananikosea heshima
Atakuwa mnakoseana heshima, si ndio?
Hakuna heshima kukosea.
Atakuwa anakosea daktari heshima.
hapo, mtakuwa mnanikosea heshima.
Hakuna kukosea heshima.
Ai.
Huyu jamaa alikuwa amejinua kifua.
Mwanzo
Kwani sahi rada?
naelewa machungu yote, lakini ndiye amefanya kwa mara ya kwanza, lakini ingekuwa ameifanya akirudia, tunamsamea akirudia, hatungemsamea, hatungemwacha kwa kipofu.
Eh.
Lakini kwa vile ameifanya mara ya kwanza, lazima tumtoe upofu. Na sipendelei vile brother yake Peter anaongea, ndiye ana machungu, lakini hapaswi kuzungumza namna hii.
Umesikia?
Ah, ni machungu. Yeye anajua.
Ama pia umfanye akuwe kipofu.
Ana makosa,
Wewe nakwambia anakuona wewe. Ni aje unadai kunikuwe kipofu wewe?
Daktari hapana hapana.
ana makosa, ana makosa. Mimi naangalia wenyewe kuna makosa, lakini sema kuna kamdomo vile, kamdomo kaka mwana kwa mwanamke, unanielewa?
Una
Na nikitaka kumziba pia saa hii naweza fanya hilo, niko na uwezo, unanielewa? Uwezo ndio nao. Nakosa heshima mwanangu, sirudie tena. Sasa Tony,
Tony unaongeleshwa.
Naam daktari.
sasa wakati ni wako. Peter ndio huyu na ndugu yake, naomba umwombe msamaha na unyenyekee, unyenyekee ndivyo akusamehe.
Mm. Mm. Mm.
Nanielewa?
Naam.
Nyenyekea na uombe msamaha, atakuelewa.
Naam. Naam.
Najua ana machungu, lakini ndio mmemfanyia mengi we na Sheila, na hata msichana mwenyewe huyo hayuko hapa,
Mm. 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 Daktari, mimi hata mambo ya huyu msichana sahii sitaki.
kama vile alikuwa mpango wa kando wa Peter.
Mm. Mm.
After Peter ameshajua mambo yake, alikataa na akakana, aweze endelea kuwa na rafiki kama yule.
Mm. Mm. Mm.
Pia kwako
Mm.
najua itakuwa hivyo, ukiendelea urafiki naye basi
Daktari, nimekusikia.
naruhusu pigo lingine, labda ukuwe kiwete, nanielewa.
Daktari.
Ukiendelea kuwa kiburi, nisikie Peter anatoa malalamishi,
Mm. Mm.
wewe unabaki kwa wheelchair, unanielewa?
Hapana daktari, usifanye hivyo.
Sawa, ni wakati wako wa kuomba Peter msamaha na umnyenyekee, umnyenyekee, umwombe msamaha ndipo aweze kuelewa.
Mm. Mm.
Najua ana roho ngumu, ana mauchungu kwa vile vurugu ulikuwa na vurugu unaanzisha kila siku, hautaki kujua hali yake ni gani,
Mm. Mm.
nanielewa.
Nakuelewa daktari.
Wakati ni wako, nimekupa wakati.
Okay.
Peter, mi naomba msamaha kwa kila kitu nimefanya, kuchukua manguo zako kuvaa, kukunyang'anya vitu zako. Naomba tu nisamee manzee, haita happen again. And kwa zile shida zote huyo dem amekupitisha walai, mi naomba tu nisamee hiyo dhambi, naomba tu niondolewe jamani, hata niweze kuona. Na kwa bro wako, kwa zile vitu zote tulifanya man, mi naomba tu msamaha tena huko.
Mimi labda nipigie magoti.
Mzee.
Kuwa serious wewe.
Yeah, lazima nipigie.
Ni zako ama ni za Peter?
Mi naomba tu msamaha jamani, isifike hapo. Like naomba tu mnisamee kwa kila kitu, na naahidi kuwa nikiweza kuona tena nitachange, hamtainiona karibu na nyinyi tena, na mimi nitahakikisha Peter amepata vitu zake zote. Peter amepata kila kitu yenye alikuwa anataka kutoka kwa ule msichana. Hiyo ni ahadi nimeweka kwa Peter na nitafanya vile nimesema. Ni msamaha ndio mimi naomba kwao, wanisamee, na wakinisamea nitakuwa nimetulia sasa mimi.
Peter, umesikia?
Najua Mwanzo huyu kijana ni hata ananishangaza sana. Kwanza hata venye tu anaomba msamaha hapo amenyenyekea, sikujua ati anaweza nyenyekea hata hivi.
Yes, unajua sometime mtu ukosea na sometime pia mtu wanampea next chance pia. Na amesema atakusaidia kupata hizo vitu.
Second chance. Mimi
Ama umesemaje Tony?
Nitamsaidia kwa kile kitu atataka. Mimi nitamsaidia apate vitu zake.
Kila kitu atataka, kila kitu atataka kupata information utampatia.
Hiyo niko ready na nimejitolea.
Hizo vitu zote simuko hata mkisema sijui nini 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 vitu mingi, nataka vitu zangu zote zikuje zirejee.
Zitakuja, zitarudi.
Na sasa
As long as utanisamea hizo vitu zote unasema zitarudi.
Kumaanisha kama sitakusamea zitarudi.
Zitarudi, zitarudi, hiyo nakuahidi.
Zinafaa zirudi saa hii.
Hizo vitu zinafaa zirudi. Unasikia?
Ndio tuone kama inaweza muomba msamaha.
Peter. Peter,
Naam, daktari.
Niko na baadhi ya vitu ambazo Tony ameweza kunipatia ili naweza kumrudishia ili aweze kurejeshea, unanielewa? Sasa usikue mwingi wa makasiriko. Kuna baadhi ya mikufu hapa ataweza kukabidhi, na hizo vitu zingine za dhamani ambazo uko nazo, najua huwezi jua penye ziko mpaka niweze kutoa upofu, niweze kutoa Tony upofu da aweze kuzileta, unanielewa?
Naam daktari.
Usikuwe na shaka, hizo zitarudi. Ndio kabisa.
I hope umesikia Peter. Tony ameomba msamaha, amesema atakusaidia popote pale utaka usaidizi, na ameweza kusema pia ameomba msamaha kwa brother yako Diego, ameomba msamaha kwako Tony, na amesema atarudisha vitu zako zote. Hivyo ndio vile amesema.
Unajua huyu mtu kwa heshima tu ya daktari pekee ndio naona naweza nikamsamea na nisaidie kurejesha hizo vitu zangu zote, na namuonya kwanza achungane na huyo mwanamke huyo, huyo atamrusha kwa shimo huyo.
Na by the way, mke wako umemwacha wapi Peter?
Mke wangu
Leo hujakuja na yeye, si ilikuwa mkuja na yeye?
Leo tukuje na ndugu yangu. Najua saa zote wanawake kushinda nini? Si vyema, si vyema.
Nataka umuite.
Nitamuita.
Yeah.
Lakini mwanzo kwa heshima ya daktari.
I hope Peter umesikia. Na daktari ndio watu wako ambao uliwahitaji.
Kweli naona. Sasa Meja, imefika wakati niweze kutoa upofu.
Asante daktari.
Sijui kama umefika memo, Meja, unaonaje? Unalionaje hilo jambo? Unalionaje swala?
Nashukuru sana.
Liko sawa, liko sawa. Kama since daktari amesema atarudisha vitu za Peter na atawajibika kumupeleka kila mahali vitu zake mpaka penye ziko, hiyo najua iko sawa kabisa.
Sawa.
Ama Tony bado utakiuka?
Hapana, mimi I stand with my words.
Utakiuka?
Hapana. Nikisema narudisha, narudisha.
Utarudisha kabisa. Ukiweza ona saizi utarudisha.
Narudisha.
Sio jokes. Unajua daktari bado ukikataa bado kuna vile atakufanya bado.
Nishajua daktari ni kusema nini.
Sawa. Ah. Fungua macho tu, usikuwe na wasiwasi. Umefika, umefika. Najua inauma, najua inauma. Itachukua inauma kidogo, itauma kwa wakati mfupi tu. Atakuwa sawa huyu.
Ni aje?
Oh, Meja. Hey, finally.
Kabisa.
Hey. Meja.
Unaona poa ama upewe maji? Director, kuna maji huko? Unaona poa?
Hey, finally. No. Hey. Hey.
Ama upewe maji unawe?
Asante jamani, asante. Hey. Ah, niko sawa.
Uko sawa?
Hey, niko sawa.
Uko sawa?
Eh.
Achana nao usilete.
Ah.
Sawa. So uko poa kabisa?
Eh, naweza ona.
Uko sawa kabisa?
Eh, naweza ona. Oh.
Unaweza ona ule
Yes, ni Peter na huyu ni yule bro wake.
Bro wake huyu.
Eh, daktari asante wallahi. Eh.
So guys, wacha tusikize daktari tumalize kitu fulani hapa tulikuwa nafaa kufanya tena. Tunafaa kufanya hapa. Daktari, ama umemaliza kuna mambo unafaa kufanya?
Ah, kuna tu baadhi ya mikufu ambayo ninayo.
Na baadhi ya mikufu nafaa peane.
Ndio.
So guys, mimi nawapenda sana. Nawapenda tu kabisa, napenda vile mnanisupport, nawapenda tu sana kabisa. So wacha tungoje daktari amalize vitu anafaa kufanya ndo apate na zile mikufu anasema ako nazo. Mimi nawapenda tu sana.
Kabisa.